VIP.
Tupo bana.
Asante, natafuta VIP.
Hizi hapa.
Wapi?
Hapo kote kwanza VIP, labda kasoro kidogo hivi.
Shilingi ngapi?
Hiyo 35,000.
Wewe una akili wewe?
35,000 blaza.
Wewe mshenzi nini?
Acha 35,000 ndo tunauza hiyo.
Bosi yuko wapi? Bosi yuko wapi?
Bosi yuko nyumbani.
Anafanya nini? Kwa nini halale?
Anapumzika kwa sababu mimi natafuta hela ndo ameniajiri mimi hapa kaka.
Kumbe umeajiriwa.
Tupo bana. Mimi Hamna.
Nikadhani ni la kwako. Wewe nenda ukalime.
Hamna.
Silasi? Na ikojaje mimi?
37,000. Sasa sijajua sasa 37,000 kweli bana, 37,000.
Wewe farani, wewe farani. Umezaliwa kwenye umaskini wewe.
Hamna, 37,000 kaka.
37 nini?
Hizi hapo viatu 37,000.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Kweli kabisa, ndo bei kaka, ndo bei.
Jambo tu.
Hizi gambuti 25,000.
Ishara
25 ndo na 25 ndo nauza kaka, 25,000 ndo nauza kweli.
wewe. Sema bei basi. Kuna wachungaji kule.
Nipe basi 21.
Alafu na wenyewe sijui wana nanili mguuni, wana wembe, hata wanamaliza haraka.
Nipe 21 basi.
21 nini?
Nipe 21 hiyo.
Bye. Wewe rudi nakupa 5,000, unasikia?
5,000 hamna kaka.
Nitaongea na bosi wako.
5,000 hamna.
Nakupa 5,000.
5,000 hamna, hamna 5,000. Wewe kaulizie pote pale 5,000 wala hakuna gambuti za 5,000. Yaani una hela kaka unasema 5,000.
Basi unasikia? Hizi hapa zote nakupa. Nitakuwa narejea mdogo mdogo, unasikia?
Yaani tunaandikiana au
Hatuandiki. Utakuja tu mwambie bosi kwamba alikuja Ebro Bashways ananijua vizuri.
Anakujua?
Ya
Yaani hii
ukae nayo. Utakuwa narejea mdogo mdogo.
au nimpigie simu?
Umpigie nini? Naongea na bosi, naongea na wewe.
Itabidi nimjulishe.
Umjulishe nini?
Hata uongee naye kama nakujua au vipi.
Humuamini au mimi huniamini?
Nakuamini.
Mbona ikakuamini kakuachia duka?
Sasa ujie mdogo mdogo, mimi hiyo hajaniambia sasa shida.
Unakataa hela, unauza huuzi?
Nauza.
Unauza.
Kama unachukua hizo hizo tuelewane, tunakuwa tunaelewana basi unaondoka.
Duka lote shilingi ngapi? Nikuhamishe kabisa wewe.
Hiyo sasa unaongea na boss kaka, unaongea na boss.
Wewe unakaa. Wewe hizi ulizitoleaga wapi?
Sasa alininunulia boss wangu.
Alikununulia nini? Alinitapeli mimi wewe.
Hamna, sasa mimi sijui, mimi aliniletea.
Unajua alizitoa wapi? Si uliletewa tu. Asa je. Wewe hizi ni leta hela yangu.
Sasa kaka umekuja kununua au?
Leta hela yangu wewe msenge nini?
Sasa unanitukana tena kaka, kwa nini?
Chizi wewe. Wewe. Hivi unanijua mimi nimetoka wapi?
Hamna, tupo sasa chagua.
Asante sana.
Tupo chagua.
Mjini Kisomo nasikia? Lakini ni nywele. Ukizinyoa humu pembeni zinaisha. Basi unasikia? Tarudi.
Sasa foni zangu sasa.
Hapo ni nini wewe?
Foni zangu kaka, nachukua.
Wewe.
Foni zangu hizo.
Unanijua vizuri wewe.
Hamna foni zangu.
Asa je. Si umeniona leo tumekutania hapa.
Sasa ndo sasa wewe si mteja, naomba foni zangu.
Achana na wewe, acha wewe, naomba. Naongea unanirudishia.
Hamna, naomba foni zangu kama hauna.
Eh?
Naomba foni zangu.
Wewe.
Naomba foni zangu kaka, kweli.
Wewe.
Naomba. Sasa mimi nampigia kaka sasa, kama unaleta fujo hapa mimi nampigia.
Mpigie. Mpigie.
Mimi nampigia.
Mpigie.
Yaani hela zenyewe ananipa ndogo, wewe unakuja kunipiga.
Wewe.
Sasa unanipigia.
Wewe.
Mimi nampigia kaka.
Mpigie.
Wewe unakuja, mimi mshahara mdogo, wewe unakuja kunipiga kweli?
Mimi nakusaidia na kukupa simu.
Mimi nampigia kaka.
Mpigie.
Mimi nampigia, wewe unaleta fujo utaona. Boss. Hapa sasa mimi sasa naanza kutukana na wateja sasa, yaani hela yenyewe nalipa ndogo alafu ananipiga na kunipiga, sijui unamjua huyu. Amekuja hapa sijui kununua, anaanza kuchukua hadi na foni zangu zile, anasema eti ulimdhulumu sijui. Sijajua anaitwa nani, ila sasa hada ananipiga mimi. Kama kazi yenyewe hii kaka, mimi naona inanishinda kabisa. Yuko hapa hapa. Haya, simu ongee naye.
Wewe, mimi sishiki simu mwambie.
Sasa kasimu ongee naye mwenyewe.
Sishiki simu.
Mwambie msenge tena.
Na nakusikia sasa. Sasa wewe umekuja kununua, umekuja kunitukana kabisa.
Nataka muhame humu.
Sijakuelewa. Sasa uhame sasa, mimi sijakuelewa sasa.
Alafu huyo unajua atakuja kutoa hata wewe kafara huyu. Utaji wake sio wa kuamini huyu.
Mimi huyu ni kama ndugu yangu lakini
Ndugu yako kivipi?
si ana nani alikuja nyumbani kule kijijini kunichukua nimuuzie hapa.
Alikuja kuchukua tu na wewe ukakubali.
Si kama ndugu yangu, ni kama ndugu yangu.
Utakujaga ujwe. Nishukuru sana mimi.
Sasa kaka umekuja kununua au?
Wewe lengo langu ilikuwa nilikuwa nafuatilia ya foni, wala mimi sikuwa mteja pia. Wewe kama unanipa za bure nipatie.
Ndio kaka unamsikia? Anachukua na njoo chapu sasa, njoo.
Ndio.
Njoo anachukua hivi. Kaki.
Subiri nakupa ya maji, nakupa ya maji.
Anachukua njoo nimwite mi polisi.
We msenge, nampa ya maji huyu mfanyakazi wako anakula rushwa.
Mimi hivi ni vitu vya watu kaka, kweli.
Wewe.
Hivi vitu vya watu. Usubirie yeye mwenyewe aje mwisho aje. Kaka.
Nilikuwa nakutania bwana.
Kaka na.
Alikuwa masiara. Usiamini alikuwa masiara bwana. Upende na uhalisia sasa.
Hizi shilingi 19,000 zote hizi, sio moja jamani, sio moja. 19,000 zote unabeba kabisa bila shida. Ukiacha hapo hapo unachukua hizi hapa hizi na zenyewe 19,000 hizi zote hizi. Zote hizi unaweza ukashangaa hapo, kama unauza nani kwa nani yako unapata faida hata shilingi 15,000. Hiyo ndio faida.
Ya.
Yeah, okay.
Usisahau hii ni shilingi 5,000 tu bei ya jumla. Jamani tuko Mpanda Katavi.
Jumla hiyo tuko live Mpanda Katavi.
Mpanda Katavi bei ya jumla, yani bei sawa na bure kabisa.
Bei ndogo sana tunauza jamani.
Unajishindia jamani.